Wa Mungu kwa wanadamu ni wito wa kumsujudia yeye. Tunamwabudu kama muumbaji kwa kuishika Sabato yake. Mungu alipumzika akaibariki siku ya saba na kuitakasa siku ya pumziko, na kuitakasa siku ya pumziko. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, na yeye ndiye Bwana wa Sabato, muumbaji wa mbingu na nchi. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, na yeye ndiye Bwana wa Sabato, muumbaji wa mbingu na nchi. Yeyote atakayeharibu Sabato ataachwa salama. Na katika mbingu mpya na nchi mpya tutaishika Sabato. Yeyote atakayeharibu Sabato ataachwa salama. Na katika mbingu mpya na nchi mpya tutaishika Sabato. Mtafanya kazi kwa siku sita, lakini ya saba ni Sabato. Namna yoyote. Ni kusanyiko, ni kusanyiko, kusanyiko takatifu. Mtafanya kazi kwa siku sita, lakini ya saba ni Sabato. Kazi ya namna yoyote. Ni kusanyiko, ni kusanyiko, kusanyiko takatifu. Paulo alikuwa akishika Sabato, tena alikutana na mji mzima na mwanamke mmoja jina lake Lidia wa Thiatira. Moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatuze maneno yaliyonenwa na Mtume Paulo, yaliyonenwa na Mtume Paulo. Paulo alikuwa akishika Sabato, tena alikutana na mtu mzima na mwanamke mmoja jina lake Lidia wa Thiatira. Moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatuze maneno yaliyonenwa na Mtume Paulo, yaliyonenwa na Mtume Paulo. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, na yeye ndiye Bwana wa Sabato, muumbaji wa mbingu na nchi. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, na yeye ndiye Bwana wa Sabato, muumbaji wa mbingu na nchi.
Yeyote atakayeharibu Sabato ataachwa salama.
Na katika mbingu mpya na nchi mpya tutaishika Sabato.
Yeyote atakayeharibu Sabato ataachwa salama.
Na katika mbingu mpya na nchi mpya tutaishika Sabato.
Mtafanya kazi kwa siku sita, lakini
ya saba ni Sabato. Ni kusanyiko, ni kusanyiko, kusanyiko takatifu.
Mtafanya kazi kwa siku sita, lakini
ya saba ni Sabato. Ni kusanyiko, ni kusanyiko, Takatifu.
Yeyote atakayeharibu Sabato ataachwa salama.
Na katika mbingu mpya na nchi mpya tutaishika Sabato.